Rahmanir Rahim. Ndugu zangu katika imani, hapa tulipo tupo katika viwanja ambapo kunafanyikia mikutano mbalimbali ya kisiasa na ya isiyo ya kisiasa na ya kidini. Na kwa leo tuna mkutano wa kidini, na katika mkutano hii tumepata ugeni kutoka Dar es Salaam, kutoka nje ya mkoa huu. Hivyo basi tunataka tuwaulize au tumuulize mmojawapo miongoni mwa watu ambao wamehudhuria katika mkutano huu na wenyeji wa eneo hili, ili aweze kutuelezea kiufupi ni jinsi gani kafaidika na mkutano huu na watu wamefaidi vipi katika mkutano huu. Tafadhali Sheikh, tunaomba tuelezee.
Na nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Ni kwamba wenyeji wa sehemu hii ya Lushoto wamefarijika sana kwa ugeni huu, wamefaidika vya kutosha. Lakini unavyojua shekhe, unapoenda sehemu watu wana njaa ya ilmu, siku mbili kwa kweli hazitoshi. Kwa hiyo watu bado ile njaa bado wanayo. Hapa ni maswali bado wanayo ni mengi sana, wanayo maswali ya kuhusu swala hii ya muta, kusujudu juu ya udongo, wanayo mada kuhusu maswahaba. Yaani ni vitu vingi ambavyo wanahitajia, hususan kwa hawa mashia ambao wanakuja na ilmu hizi. Ni kweli hazifahamiki kwa sababu umma uko katika udhalala mkubwa.
Naam, na kwa kile ambacho amekitoa sasa hivi au amekitoa katika eneo hili ndani ya siku hizi mbili, unadhani kitabadilisha ni jinsi gani kimewabadilisha watu katika mji huu?
Nafikiri kitu ambacho kimewabadilisha ni ile kusema kwamba mashia wana Qur'ani yao, wamethibitishwa kwa ushahidi kwamba mashia hawana Qur'ani, Qur'ani ni hii hii moja, na kwamba shahadu anna Ali waliullah, kwamba yule Ali ni Mungu pale wanavyoitikadi. Kwa leo wameshuhudia wenyewe kwa ushahidi kwamba Ali ni kiongozi ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, sio Mungu kama wanavyoitikadi. Kwa hiyo naona kwa changamoto hizi ule moto ambao umewashwa unaona utapoa kwa asilimia nyingi.
Na unatoa maoni gani kwa watu wa mtaa huu? Je, hii darasa inatosha kwa muda huu au wewe unatoa maoni gani juu ya yale yote yaliyozungumziwa?
Mimi natoa maoni yangu kwamba siku nyingine kama mtajipanga kama hivi, mada zianze mapema kuanzia saa 4 asubuhi na kwa mpaka saa 12:30. Na vile vile natoa maoni kwamba hizi darasa ambazo mnazitoa kwa kweli ni nzuri, kwamba ule kuchunga ule muda nao ikipangwa kama ni saa 8 kamili, basi hiyo ni hiyo saa 8 kamili isizidi. Kwa hiyo kwa haya machache nawashukuruni sana.